Kufahamu mitego ya adui pamoja na kuishinda mitego ya nani? Ya adui. Kuna watu ambao wao huwa wanaweza wakajikuta wameshinda vita fulani, baadaye ndipo wakajua kwamba kumbe ule ulikuwa ni mtego. Elewana? Lakini wako watu ambao wanaweza wakajua kwamba hapa kuna mtego, baada ya kujua mtego wakajipanga namna ya kuutatua huo mtego. Nani ambaye anakuwa na urahisi zaidi? So kumbe ni bora kujua kwanza hila za nani? Za adui. Yesu asifiwe. Ukishazijua ni rahisi kuzishinda hizo hila za adui. Asifiwe Yesu. Naongea na mtu? No, kuna mtu hajanielewa. Tusome Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 12. Anaumia moyoni mwake kwamba ni nani ambaye anatoa siri zangu huko nje. Yesu asifiwe. So kumbe tunao uwezo wa kujua hata mambo ambayo watu wameongelea vyumbani kwao kwa ajili ya kuhatarisha maisha yetu. Watu wanaweza wakapanga kuharibu hatima ya maisha yetu wakiwa wamejificha mahali fulani, lakini Mungu akaja akatuwekea sirini. Watu wanaweza wakapanga kuangamiza maisha yako. Watu wanaweza wakapanga kukuangusha. Watu wanaweza wakapanga kukudondosha, lakini kumbe Mungu anaweza akakujulisha mambo ambayo watu walikuwa wameyapanga huko sirini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu anaweza akawa na kuona unafanya kazi yako, yeye anawaza, anasema huyu mtu lazima tu hii nafasi atoke nikae mimi. Huyu mtu lazima hii nafasi atoke ili nipite mimi. Kuna wakati watu wanaweza wakajaribu kuzuia nafasi ambayo Mungu ameipanga juu ya maisha yako. Ukijaribu kufanya hivi, unakutana huku wanazuia. Ukijaribu kupiga hatua hii, huku wanazuia. Bosi ameahidi kukupatia mshahara mkubwa zaidi, lakini inapofika majira sahihi anakwambia subiri, bado wakati haujafika. Yesu asifiwe sana. Kumbe ni watu wanajaribu kuweka mitego yao, lakini tunapojua, oh my God, ile Wakorintho wa pili 2:11 kwamba kwa maana tunajua hatuachi kuzijua hila za shetani, ili shetani asije akafanyaje akatushinda. Lazima tuhakikishe kwamba tunajua nini ambacho kwanza Mungu amekusudia juu ya maisha yetu. Kwa namna hiyo itakuwa rahisi kujua pia nini ambacho adui anataka kufanya katika maisha yetu. Yesu asifiwe sana. So ni muhimu kufahamu kwanza hila na mitego ya adui, kwa sababu itatusaidia kuweza kujipanga, itatusaidia kuweza kufanya maandalizi. Yesu asifiwe sana. So unapoona mtu anachukua hatua ya kuamua kukimbilia kwa waganga, ujue huyu mtu hakuelewa kwanza hila na mitego ya adui juu ya maisha yake. Kanuni ya mwanadamu yoyote, nimekuwa nikisema kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akavumilia maumivu. Mtu yoyote anapokuwa anapitia maumivu, sawa, huwa anajitahidi kufanya namna yoyote inayowezekana yale maumivu yafanyaje, yaondoke. Umewahi kuona mzazi ambaye mtoto wake anaumwa? Wazazi huwa wanahangaika sana, huwa wanahangaika vya kutosha. Unakuta mzazi amekaa akimwangalia mtoto wake, hapati, anapoteza ile faraja, anajikuta ile furaha ya maisha inafanyaje, inapotea. Mwisho wa siku akitokea tu mtu, oh my God, akamwambia bwana, kuna mtaalamu sehemu fulani, anaona kama mtoto wangu ameteseka kwa hii miaka yote, ni bora niende nikatafute msaada huko sehemu nyingine. Kwa nini? Maumivu huwa yana tabia ya kutufanya tufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Tunapokuwa tunapitia kipindi fulani kigumu, mara nyingi huwa tunajikuta tunafanya maamuzi ambayo ni hatarishi kwa ajili ya maisha yetu. Tunasahau kwamba Mungu anaweza akatusaidia, na hii ni kwa sababu hatujafahamu hila na mitego ya adui juu ya maisha yetu. Lakini kumbe tukifahamu hila na mitego ya adui juu ya maisha yetu, ni rahisi kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema Mungu huinua watu kupitia watu. So kwa sababu adui anajua nikimwacha huyu mtu, nikimwacha Nikimwacha Alves, nikimwacha Luka akae karibu na mtu fulani, nikimwacha Elson akae karibu na mtu fulani, kuna namna atasogea hatua kubwa zaidi. So anajaribu kublock ile nafasi. Hatuhitaji fedha kutatua kila changamoto inayotusibu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji fedha kutatua kila changamoto inayotusibu kwenye maisha yetu. Kuna muda tunawahitaji watu watusaidie kutatua changamoto zetu. Ukijua kuna kanuni mbili ambazo ukizijua zitakusaidia kuendelea kuwatunza watu ambao wapo karibu na wewe. Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza inasema, kwa sababu hatujui wakati ujao umebeba nini, usivunje daraja ambalo kwa wakati huu linaonekana halina umuhimu juu ya maisha yako, kwa sababu kuna wakati ambapo utahitaji kutumia daraja hilo hilo kuvuka kuelekea ng'ambo ya pili, ambako huko ndiko kumebeba baraka zako. Yesu asifiwe. Tarudia tena. Tarudia tena. Hii kanuni inasema, kwa sababu hatujui wakati ujao umebeba nini juu ya maisha yako, usivunje daraja ambalo kwa sasa linaonekana halina umuhimu wowote kwako, kwani kwa baadaye yawezekana ukahitaji kutumia daraja hilo hilo kuvuka kuelekea ng'ambo ya pili, ambako huko ndiko kumebeba baraka zako. Yesu asifiwe. Hii ina maana kwamba leo unaweza ukaona kazi ulionayo sio ya thamani. Leo unaweza ukawa ni bosi, kuna watu umewaajiri, lakini kwa sababu hauoni umuhimu wao kwa sasa ukawatumia vibaya. Lakini kwa sababu kazi ulionayo sasa unaiona labda haikuingizii kipato ulichokuwa unakitaka, ukaanza kuitumia hiyo kazi vibaya. Yesu asifiwe. Lakini kumbe baadaye unaweza ukaanza kuona umuhimu wa hiyo kazi, ukataka hiyo kazi ikusaidie kutatua changamoto fulani za maisha yako. Lakini kwa sababu mwanzo haukuona umuhimu na ukajikuta umeharibu mahusiano na watu wa karibu ambao walikuwa sababu ya kukupatia ile kazi, leo ukipitia changamoto hautatamani kurudi kuomba, kwa sababu nafasi hiyo utakuwa umeshafanyaje? Umeshaiharibu. Yesu asifiwe. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili inasema, ukifanikiwa kuvuka ng'ambo ya pili, ukifanikiwa kuvuka ng'ambo ya pili, usivunje daraja lililokusaidia mpaka ukavuka kufika ng'ambo hiyo, kwa sababu tuko pamoja kwamba ukifanikiwa kuvuka ng'ambo ya pili, usivunje daraja ambalo lilikusaidia mpaka ukafanikiwa kuvuka kufika ng'ambo hiyo ya pili, kwa sababu unaweza ukafikia hatua huko ng'ambo ya pili ulikovuka, maisha yanaweza yakawa mazuri au mabaya, ukajikuta unatamani kurudi ng'ambo ya kwanza uliokuwa mwanzo. Yesu asifiwe. Tumeandika vizuri? Rudie tena, sema ukifanikiwa kuvuka ng'ambo ya pili, usivunje daraja ambalo lilikusaidia mpaka ukafanikiwa kufika ng'ambo ya. Tunapaswa kutunza hilo daraja kwa sababu baadaye litatusaidia kuvuka kuelekea ng'ambo ya pili. Yesu asifiwe. So usimtazame yule binti kwa macho, usitazame ile kazi kwa macho ya nje. Pata muda wa kumuuliza Mungu, kwa sababu Mungu anajua kesho yetu imebeba nini. Mungu peke yake ndiye anayejua wiki ijayo imebeba baraka gani juu ya maisha yako. Mungu Jua kazi gani imebeba baraka juu ya maisha yako, lakini kwa macho yetu ya nje hatuwezi kujua. Kuna wakati unaweza ukajikuta unaingia katika mtego ambao hautaweza kuchomoka tena. Adui atakuwa anajivunia kwamba amekuweza, lakini Biblia inasema tusiache, lazima tuzijue hila za shetani juu ya nini? Juu ya maisha yetu, kwa sababu kuijua mitego ya adui ndipo kushinda mitego ya nani? Ya adui. Haleluya, Yesu asifiwe. So baadaye Lutu anapoamua kwenda kule kuchagua ile sehemu ambayo inaonekana ni nzuri, Ibrahimu akajitenga naye akaondoka. Lakini Mungu hakumwacha Ibrahimu kwa sababu alimwahidi kufanyaje? Kumbariki Ibrahimu. Lutu akaondoka akaenda huko. Inawezekana hata hakuaga, aliamua tu kubeba mifugo yake akaondoka. Wazee wazee hawa bwana, achana nao. Mimi mzee ni mwage kwa nini? Sasa hivi naweza nikala, nina wake, nina mke, nina mke zaidi ya mmoja, nina mifugo, nina watoto warembo. Mimi nahitaji nini kwa wao wazee wazee hawa? Let's be go, nikaanze maisha yangu. Lutu akaondoka. Yesu asifiwe. Lakini Ibrahim hakubeba kinyongo juu ya Lutu, hakuwa na moyo wa husuda juu ya Lutu. Biblia inasema wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, nani aliyemwokoa Lutu? Ibrahim alimwokoa Lutu. Lakini si hapo tu, kuna wakati wa mfalme mmoja alienda akamvamia Lutu akamteka. Ibrahim akawachukua watu wake akaenda kumwokoa nani? Lutu. Upendo usiokuwa na kawaida. Mungu anainua watu kupitia watu. Usije ukamwona huyo mtu wa karibu yako kwa sasa kwamba hana umuhimu ukaamua kumwacha. Ukaamua kumchukulia poa. Hapana, haujui baadaye huyo mtu atakusaidia nini. Inawezekana sasa hivi ukimtizama Matias pale unamwona kwamba Matias kwenye hii huduma hawezi hata akanunua betri za maiki. Hapana, haujui kesho Mungu atampandisha huyu mtu wa kiwango gani. Anaweza akaja mtu humu ndani, suruali yake imechanika, habadilishi nguo kama ambavyo wewe unabadilisha, lakini kesho yake anayejua ni nani? Ni Mungu. Heshimu kila mtu unayemwona, kwa sababu haujui huyo mtu atakusaidia wapi. Mungu atubariki sana. Hauna hata uwezo wa kupata chakula, si ndio? Inawezekana mwanzo ulikuwa hauna hata uwezo wa kupata mavazi, lakini baada ya kukutana na watu fulani wakakupatia kitu cha kufanya, wakakupatia wazo la kufanya. Yesu asifiwe. Usije ukafika hatua ukadharau hao watu ambao walikuwa sababu, walifanyika kama daraja la wewe kuvuka kufika hatua ya mafanikio ambayo umefika sasa. Watu wengi wakishafanikiwa huwa wanasahau mahali walifanyaje, walipotoka, kiasi ambacho wanajikuta wanavunja uhusiano na watu ambao walikuwa nao hapo mwanzo. Haleluya. Sasa hawajui kwamba kuna wakati mambo yanaweza yakageuka huko mbele, nikataka kurudi kwa wale watu ambao walinisaidia mwanzo, nikafikia hatua hii niliyofikia leo, lakini kwa sababu nimeshaharibu uhusiano, sitakuwa na nafasi ya kurudi tena. Yesu asifiwe. Kuna mabosi ambao kwa kushindwa kuelewa umuhimu wa wafanyakazi wao kazini, inawezekana ukawa na mfanyakazi ambaye anakufanyia kazi vizuri, anakuingizia kipato kizuri, lakini unazidi kumkandamiza, unamshusha chini, unamnyima muda wake, unamnyima wakati mwingine hata chakula. Inafikia hatua yule mfanyakazi anaamua kufanyaje? Kuacha kazi yako, anaamua kuondoka. Baadaye mambo yanageuka. Bosi, umeshavunja uhusiano wako na yule mtu ambaye ulikuwa umempatia kazi. Yesu asifiwe. Unaanza kutamani kumrejesha yule mtu wapi? Kazini, lakini hauna hiyo nafasi tena, kwa sababu umeshavunja daraja, umeshavunja uhusiano ambao ulikuwepo baina yako wewe na huyo mtu. Leo utawasaidia kuwavusha barabara, si ndio? Utawasaidia kuwavusha nini? Barabara. Lakini utajikuta kwamba yule mtu ambaye umemsaidia kumvusha barabara, akishavuka barabara, mwisho wa siku akawa mzoefu wa kuvuka barabara, yeye atakaa upande wa pili, akikuona wewe unavuka, ataanza kukuombea magari ya kugonge, ya kuue.
Wako watu wa namna hiyo. Yaani kuna mtu ukishamsaidia kuvuka mahali fulani, anasahau, anaanza kukuombea mabaya kwamba wewe sasa uliyemsaidia ndiye uanguke. Nitakukumbusha kwamba ni muhimu kuelewa kwamba Mungu huwa anainua watu kupitia watu. Ukishavushwa barabara, usiwe sababu ya kuanza kumwombea mabaya yule aliyekupa uzoefu wa kuvuka hiyo barabara. Inawezekana sasa hivi wewe ni mjuzi, amini, wewe una ujuzi na una uzoefu mkubwa kuliko hata yule ambaye alikufundisha kushika nyundo, kuliko hata yule ambaye alikufundisha kushika tofali ukaanza kujenga. Heshimu nafasi yake.